Kwa hiyo mama, sisi leo tunafanya kazi hii ya kulikagua soko. Tutakuomba ushirikiano wako, tuko na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Huyu mama ameuziwa sukari bei kubwa, na maana na yeye anauza sukari bei kubwa. Huyo ndo mtu ambaye sasa sisi tunamtegemea atusaidie, aturudishe nyuma taratibu. Mimi aliniletea fulani, huyo hapa bwana, umemuuzia huyu mama, ilikuwaje? Huenda huyo huyo yeye ndo kaweka bei kubwa. Tukimpata huyo, sisi ndo tunatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tunatumia sheria zilizopo kumwadhibisha na kumwambia sio sawa. Sasa kwenye zoezi letu tunavyoendelea, tumezidi kuyagundua mengi zaidi. Hawa mabwana wanasema hii sukari wamenunua muda zaidi, kipindi serikali inahangaika kutafuta wapi sukari imeadimika, kumbe sukari hizi zipo zimenunuliwa muda zaidi na zinaendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo kimsingi sisi hawa ambao tunawaona tunajaribu kuangalia wapi wanaweka haya mambo ambayo sio sahihi. Huyu atatueleza kwa nini aliiweka ndani kipindi chote hicho. Kwa majina mimi naitwa Joshua Mhando, ni mchumi mwandamizi kutoka Bodi ya Sukari. Hapa leo Bodi ya Sukari tumeingia mitaani kuendelea kudhibiti bei holela za sukari zinazopandishwa na hawa wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Kama ambavyo umeona zoezi letu linavyoenda, tayari Bodi ya Sukari na serikali ya awamu ya sita iliruhusu sukari ambayo imeondolewa kodi iingie kutuzibia pengo hili la pungufu, lakini sukari hiyo imefika tayari kwa mlaji. Hawa wafanyabiashara wanauza tena bado kwa bei ambayo ni nje ya bei elekezi. Bei elekezi ilitangazwa toka mwezi wa pili mwanzoni kwamba ni 2900 mpaka 3200 ndio iwe bei ya juu kule chini kabisa kwa mlaji, lakini huku tumekuta watu wanauza mpaka 4500, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo sisi tulichofanya, tunaendelea kusimamia ile bei elekezi. Kwa mfanyabiashara yoyote tutamfikia ambaye anauza nje ya bei elekezi, na adhabu zipo wale ambao wanauza nje ya bei elekezi. Hawa wachache ambao tumewakamata leo na wengine walione kwamba wanalolifanya sio sawa. Sisi tutaenda kwa hawa wanauza rejareja, tutarudi mpaka tumuone ni nani kwenye hii chain nzima ya sukari anauza nje ya bei elekezi. Wakati huo huo sukari hii wanayoiuza imepunguzwa kodi, imesamehewa kabisa kodi. Kwa hiyo tukiamini itauzwa kwa bei elekezi ya 3200. Kimsingi tumetembelea masoko mengi, takribani wafanyabiashara ambao tumeweza kuwatembelea maduka yale makubwa makubwa na rejareja yasiopungua 50. Tumekamata wasiopungua karibia 17, 18. Hawa sisi tutawaingiza kwenye mikono ya sheria. Bei elekezi inasema ni hivi, ambaye amekiuka bei elekezi adhabu zipo zimetafsiriwa kwenye sheria ya Bodi ya Sukari. Kwa hiyo hao wataenda kabisa kupandishwa mahakamani au kifungu kile cha compounding offense. Watakapokiri kosa, basi wanaweza kusema walipe faini na kurudi kuuza sukari ile kwa bei ambayo ni sahihi. Tuangalie hapa ni kudhibiti mnyororo. Kama tulivyosema, sukari iliyoletwa imesamehewa kodi. Tukakaa chini na wachumi wakajua kabisa itakapofika kwa mlaji wa mwisho ni 2300, lakini tumekuja kuchungulia kwa mlaji wa mwisho ni juu ya 2300, 4500. Huyu anauza 4500 atusaidie kuturudisha kwa aliyemuuzia. Nani aliyekuuzia bei ambayo inakunyima wewe kufanya biashara halali kupata faida inayokutoshea mpaka uze 4500? Kwa hiyo yule ambaye itakuwa ndio kwenye mnyororo mzima wa hii bidhaa kumfikia mlaji amepandisha bei, huyo ambaye tumemkamata leo atatusaidia kuturudisha huko nyuma. Mathalani ameuziwa na mfanyabiashara A, akauziwa kwa bei kubwa ambayo yeye akitafuta faida halali ya kukidhi tu mahitaji na kuendesha biashara inaenda nje ya 3200, basi yule aliyemuuzia ndo sisi atupeleke kwake, yeye ndo aweze kutuambia nani ambaye amemuuzia. Mpaka mwisho wa siku wale waagizaji tuliowapa sukari hii, ambapo ni viwanda vya sukari, ndio tutakuja kujua kuanzia kule mpaka kwa mlaji nani ameuza bei tofauti.
Je, ili zoezi litakuwa endelevu au leo ndo litakuwa mwisho?
Zoezi hili ni kila siku, asubuhi, mchana na usiku. Tutaendelea kulifanya kwa maduka yale ambayo yataendelea kuwa wazi. Sisi tunaendelea kuzunguka, vikosi kazi vipo kazini mpaka pale tutakapohakikisha kwamba kweli mlaji Mtanzania anapata sukari kwa bei elekezi.
Kabisa. Yako maduka kadhaa, zipo supermarket ambazo zimefanya uaminifu, wako wafanyabiashara ambao wamefanya uaminifu. Tumefurahi, tumekuta sukari ile ambayo ndio imetolewa kodi inauzwa kwa bei elekezi. Hilo ndio jambo ambalo sisi tunalitaji, na hawa ambao hawafanyi hivyo wafanye hivyo. Kwa hiyo embu hawa nao wajifunze, kama waliingizwa mkenge na wafanyabiashara ambao sio waaminifu wa jumla hapo katikati, watuonyoshe kidole ni wale, kwa sababu kama wapo ambao wanauza kwa bei elekezi, wao kwa nini wasiuze bei elekezi? Kama wapo ambao wamepata sukari kwa bei na waweza kuwatoshea kuongeza faida halali na kumuuzia mlaji kwa 3200, basi hili linawezekana. Hawa ambao sio waaminifu tuwaondoe kwenye mifumo yetu.